Kwa jina naitwa Mackfallen Anasel, mhadhiri mwandamizi kutoka Chuo Kikuu Mzumbe, lakini ni msimamizi kiongozi wa huu mradi wa MWOTAJI. Mradi wa MWOTAJI ni mradi mpya ambao Chuo Kikuu Mzumbe kwa kushirikiana na Chuo Kikuu cha San Francisco California kutoka Marekani, Chuo Kikuu cha California Berkeley kutoka Marekani na NGO inayoitwa Health Prosperous Nation kutoka hapa Tanzania pamoja na Wizara ya Afya, kwa pamoja tuliandika mradi kwa ajili ya kuangalia namna bora ya kuyatumia maduka ya dawa katika kutoa dawa za kujikinga na maambukizi ya virusi vya UKIMWI, yaani kwa kitaalamu inaitwa PrEP, ambayo tumewalenga wa vijana wa kike ambao wako kwenye hatarishi ya kupata maambukizi ya virusi vya UKIMWI, lakini kulingana na tamaduni na namna huduma zinavyotolewa katika vituo vyetu vya afya, wamekuwa wakiwa wanakuwa na unyanyapaa au kuona aibu au kutokushindwa kwenda kuchukua dawa hizi kwa ajili ya kujikinga na kupata hivi virusi vya UKIMWI. Sasa mradi huu utakuwa ni mradi wa miaka 5 ambayo tutakuwa tunatafuta ni namna gani bora ya kuweza kutumia haya maduka ya dawa kwa ajili ya kutoa hizi huduma. Kwa ushirikiano wa haya mashirika niliyotaja hapo na hivi vyuo vikuu, mwisho wa siku tutaweza vile vile kutengeneza programu ambayo itakuwa kwenye aina mbalimbali kuwajengea uwezo wa wafanyakazi wanaofanya kazi kwenye ngazi ya wilaya na ngazi ya mkoa kwa namna ya kufanya tafiti ambazo zinatokana na wao walipofanya implementation ya miradi mbalimbali, ili mwisho wa siku tuweze kupata tafiti ambazo zinaboresha sera zetu na miongozo yetu mbalimbali, tuweze kuwa na miongozo ambayo imetokana na tafiti za ndani ambazo zinaweza kufanya tuweze kuboresha na kupambana na hili janga la UKIMWI.
Naitwa Dr. Omari Sukari, mimi ni mganga mkuu wa mkoa wa Geita. Siku ya leo tumepata nafasi ya kushiriki kwenye kikao cha utambulisho wa mradi wa MWOTAJI, mradi ambao unalenga vijana wa kike hasa wale ambao wanaitwa Age-Wise, na kimsingi ni mradi ambao unajielekeza kuongeza au kutanua huduma za hasa masuala ya upataji wa dawa ambazo kwa jina la kitaalamu inaitwa PrEP, dawa za kuzuia maambukizi ya virusi vya UKIMWI kwa vijana. Tumefurahi sisi kama waganga wakuu wa mikoa kushiriki hasa mikoa ile mitatu ambayo mradi unakwenda kutekelezwa, kwa maana mkoa wa Kagera, Shinyanga pamoja na Geita. Na tumefurahi kwa sababu tumeona ni ubunifu mpya na ubunifu mzuri ambao unatoa nafasi kwa vijana wa kike ambao wako kwenye rika balehe na wale ambao tayari wameshakuwa vijana kati ya miaka 20 mpaka 24 ili kuweza kupata uwezo wa kuzifikia huduma hizi za PrEP, kwa maana ya dawa za kufubaza au za kuzuia maambukizi ya virusi vya UKIMWI. Tunajua kabisa ni grupu ambalo kwa njia moja au nyingine ndio grupu hatarishi, na kwa mujibu wa takwimu tulizoziona angalau asilimia 25 ya maambukizi kwa vijana yapo kwenye makundi hayo. Kwa hiyo tunaona kabisa ni grupu ambalo tukilifanyia ubunifu huu wa kulipatia dawa hizi za PrEP kupitia maduka ya madawa, hasa hizi pharmacy kubwa, inaweza kabisa ikaongezea uwezo wa wao kuweza kuzifikia huduma ukilinganisha na huduma ambazo tunazitoa katika vituo vyetu vya kutolea huduma za afya. Kwa sisi kama waganga wakuu wa mikoa tunaona ni ubunifu mzuri na ni tafiti nzuri ambayo itakapokamilika ni imani yetu kwamba sasa itasaidia wizara pamoja na wadau kwenye kutengeneza miongozo mbalimbali, lakini vile vile kwenye kutengeneza sera vizuri ya afya ya namna ya kuweza kuwafikia vijana na makundi mengine ambayo yako kwenye hali ya hatarishi ya maambukizi ya virusi vya UKIMWI kuweza kupata uwezo wa kufikia huduma hizi. Lakini tumeona tafiti iliyofanyika kama pilot Shinyanga kwenye eneo la uzazi wa mpango, tumeona vile vile kwenye eneo la upimaji wa hiari wa virusi vya UKIMWI kwa mtu kujipima yeye mwenyewe, na umeleta matokeo chanya kwa sababu vijana wengi wameweza kushiriki kuchukua vipimo na kujipima, lakini vile kuchukua njia mbalimbali za uzazi wa mpango. Kwa hiyo tunadhani ni kitu kizuri kwa sababu vijana wanakwenda kwenye maduka haya na kwa sababu yapo kwenye maeneo yetu wanakuwa na uhakika wa kupata huduma.
Lakini vile vile inawapa nafasi wao kuamua ni muda gani waende wakapate hii huduma.
Kwa majina naitwa Dr. Ona Machangu, niko hapa kukuhabarisha kuhusiana na mradi ambao unatarajia kuanza unaoenda kwa jina la MWOTAJI. Mradi huu umelenga kuwafikia na kuongeza wigo la upatikanaji wa huduma hususan kwa ajili ya vijana rika balehe, vijana wa kike rika balehe, kwa lengo la kuwasaidia kupata huduma zaidi za afya, lakini kujikinga zaidi na maambukizi ya VVU. Mradi huu unafanyika kwa ushirikiano wa Wizara ya Afya, TAMISEMI na chuo cha University of California pamoja na HPON na Mzumbe University. Na kwa ujumla tunatarajia kuona matokeo mazuri sana ambayo tutaweza kuyapata kutokana na mradi huu. Na mradi huu utafanyika kwenye mikoa mitatu, Mwanza, Shinyanga na Kagera, kwa lengo la kuhakikisha kwamba tunawafikia vijana wa kike na tunatoa zaidi wigo na kupanua wigo wa namna ya wao kupata huduma hususan huduma za kujikinga na VVU.
Hi everyone, my name is Sandy McCoy and I'm a professor of epidemiology at the University of California, Berkeley, and I am delighted to be part of the MWOTAJI project, which is a collaboration between Mzumbe University, Health for a Prosperous Nation in Tanzania, and University of California, San Francisco. This project is one of its kind. It includes innovative research focused on pharmacy-based delivery of HIV prevention for vulnerable adolescent girls and young women. This is a significant improvement over the current models of care, which really are based on health facility delivery of HIV prevention. But there's many barriers for adolescent girls and young women who could benefit from HIV prevention, but who don't necessarily want to visit a health facility. And in collaboration with the Ministry of Health and NASHCOP, in the Ministry of Health in Tanzania, we are developing an innovative community-based delivery model for HIV prevention at pharmacies. Based on our prior research with accredited drug dispensing outlets, or AUTOs, which are small drug shops located in communities, we found that adolescent girls and young women really appreciate being able to access essential services and products like condoms or contraception or sanitary products from drug shops. They also find that drug shop owners and can provide knowledgeable, reliable counseling to them on healthcare and also make referrals to health facilities for products. So the MWOTAJI project, which we're implementing or introducing today at our kickoff meeting, builds on what we found at drug shops and expands it to pharmacies. So our hypothesis is that based on what we've learned at drug shops, we'll be able to expand that to pharmacies and really amplify adolescent girls and young women's access to HIV prevention at community pharmacies. We also help to develop a model that will be amenable and appreciated by pharmacists themselves, and that will find a model that helps them improve their business, helps them improve their own capacity and knowledge to deliver HIV prevention and sexual and reproductive health products, and increases their perception as being a knowledgeable healthcare provider at the community. So today has really been a fabulous day. We've had all of our partners in the same room. We've had representative from NASHCOP at the Ministry of Health. We've had our regional medical officers present and many other important partners like regional AIDS control coordinators. We've had implementing partner stakeholders in the room, and we've had all of their opinions and preferences and concerns surfaced for our project to consider and incorporate as we get started. Really innovative part of our program is that we are not only conducting research, we are enhancing that research through an implementation science capacity building program that is led by Mzumbe University. Mzumbe has a track record of excellence in this area, and they're going to be building on that track record by developing a tailored implementation science certificate and eventually degree programs focused on Training people who are in the government at all levels in implementation science methods for vulnerable populations. And our hope is that once this program is launched, the people who receive the certificates and degrees can then immediately engage in the research program, and we'll help to enhance this through the receipt of different seed grants where they can conduct their own research related to implementation science and pharmacy-based delivery of health services.